TV.
Naam, tukiangazia suala la mabadiliko ya tabia nchi, kuongezeka kwa maji ya bahari ni mojawapo ya tishio kwa wakazi pwani ya Kenya, wanasayansi wakihofia kuwa hali hiyo itasababisha uharibifu wa mali na hata maafa katika miaka ijayo iwapo tahadhari haitachukuliwa kwa mapema. Wametoa wito kwa viongozi watakaokutana katika kongamano la Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi kufumbua suluhisho ili kutatua hali hiyo. Kevin Mutai ana mengi zaidi kutoka Mombasa.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi zimeshuhudiwa katika maeneo tofauti ukanda wa pwani, wanasayansi wakisema kumekuwa na ongezeko la maji baharini. Hali hii inadaiwa kusababishwa na kuyeyuka kwa barafu kaskazini mwa ulimwengu kutokana na kuongezeka kwa joto.
There are three major consequences of the climate change. Of course, the increased aridity, the sedimentation, and then the sea level rise. But of all these, one that is impacting the coast and which we can observe is definitely the increasing sea level.
Ripoti kutoka Umoja wa Mataifa kuhusu hali hiyo inakadiria kwamba bahari itaongezeka kwa zaidi ya mita 1 katika miaka ya kesho.
I've been doing a research from 1990 up to 2020 using the satellite data, where I'm assessing the impact of shoreline change to the nearshore environment and specifically the mangroves. And I found that the shoreline erosion has caused uprooting of the mangroves, and also the sediment that has been washed away has been deposited to other mangrove zones. And what is happening is that where the sediment has been deposited, the mangrove are dying because the rooting system has been covered with sediment.
Changamoto sasa imewaandama wakazi wa pwani, kwani kumekuwa na uharibifu wa matumbawe na hata kupotea kwa nyasi za bahari na hivyo basi kuathiri sekta ya uvuvi.
Imesababisha ukosefu wa samaki na hata kulikuwa kuna viumbe ambavyo vilikuwa vikipatikana kama mazoba ama ni crabs, pia tulikuwa tukizivua hapa, lakini kutokana na hiyo climate change pia viumbe kama hivyo pia hatuvipati tena.
To fight climate change, we need a concerted effort, both the North and the South. And what we are now doing in the COP28, we shall be doing what we call global stock taking. So it means the African will have the opportunity through the African Climate Week to also initiate the process. What are we going to report as Africa, our achievement since the Paris Agreement 2015? Each of the countries signed the nationally determined contribution, NDCs. So it is in the COP meeting and it is in the African Climate Week that we shall be seizing those opportunities and looking at how do we now, as Africa, we will be seeking for what we call loss and damage fund.
Hali hiyo imesababisha kiangazi sehemu mbalimbali nchini na kuchangia uhasama baina ya jamii zinazozozania maji na hata lishe. Kwa mujibu wa ripoti ya mpango wa serikali kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ya mwaka wa 2018 hadi 2022 inaonyesha kuwa huenda zaidi ya watu 86,000 wakaathirika na kuongezeka kwa maji baharini ifikapo mwaka 2030. Kwa sasa wanasayansi wametaka serikali kutoa hamasa ili kuelimisha umma kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi na umuhimu wa kutunza mazingira. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.
Naam, tukielekea